Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na kamati kuu kwa ujumla kwa kurudisha jina langu, ambapo leo baada ya kuwa limerudishwa jina hili ndio maana tumekuja kuchukua fomu hii. Lakini jambo hili halikuwa na mchakato wa kamati kuu tu, lilianza mchakato chini kabisa kutokea kwenye kata, tukaenda wilaya na mkoa, na sasa baadaye katika halmashauri kuu ya CCM Taifa ambapo waliweza kurudisha jina langu. Wana CCM wote, viongozi wote kwa ngazi zote, kwa jinsi ambavyo wao wamehusika mimi jina langu kuweza kurudishwa. Lakini nishukuru pia wale wenzangu wote ambao tuligombea nao, ambao kwa kweli baada ya kuwa tumemaliza na mimi nimepata nafasi hii, nimeshuhudia wote tukiungana pamoja na wakinipa na salamu za pongezi, na nimshukuru sana Mheshimiwa Kanyasu, Upendo Peneza, Engineer Gabriel ambaye tuko naye hapa, Mwalimu Siro, lakini na wale hata ambao hawakuteuliwa katika uteuzi wa mwanzo, nimeona wakinipa ushirikiano mkubwa na katika jambo hili ambalo tumeliendea leo. Si kwamba mimi nafaa kuliko wengine wote, lakini kwa uteuzi wa chama changu cha Mapinduzi wameona mimi ndio nipeperushe bendera hii wakati huu. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote, viongozi wote, tuungane pamoja sasa kuijenga Geita yetu na jimbo letu la Geita mjini, ili basi tuweze kuyaona mabadiliko pale mwenzangu ambapo alifikia Mheshimiwa Constantine Kanyasu, tuanzie pale tuweze kusonga mbele.
Nakishukuru sana chama changu cha CCM kwa kuniamini tena kwa awamu ya tatu. Lakini nawashukuru sana wananchi wangu, waliniamini, wakaniteua, wakanipigia kura na chama changu kimeendelea kuniamini. Najaza fomu tayari kwa mapambano. Nikuhakikishie tu ndugu mtangazaji kwamba jimbo hili litabaki kuwa salama. Tunawakaribisha wapinzani. Kauli yangu ni ile ile, aliye na matatizo ya jinsi gani atafanya kampeni, mimi nipo, aje tumsaidie, ajipime, aone. Tunahitaji vijana wakue, tunahitaji waje waone kazi zilizofanywa na Mama Samia katika jimbo hili.
Chama kimependa kwamba nije nisimamie kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru viongozi wote kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya tawi mpaka ngazi ya juu kabisa ya Chama cha Mapinduzi, walioona kwamba inafaa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nishukuru sana kamati kuu iliyofanya kazi kubwa, kazi nzuri ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Ni kweli kimetenda haki na imefanya vizuri kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunawashukuru tu kwa yale ambayo wameyafanya, na sisi kwa sababu wametuagiza sasa tufanye, tutasimamia chama ili kiweze kushinda kwa nguvu zote.